Ni Farisayo, Mfarisayo. Ukisema Farisayo kwa nyakati zile ni sawa sawa na leo tunaposema mwana uamsho. Wengi wakisikia neno Farisayo wanadhani labda walikuwa ni watu wa ajabu, sijui nini, wapinzani tu wa Yesu. Kwa dini yao ya Kiyahudi wao ndio waliokuwa wakishika amri za Mungu, walikuwa wakijitakasa, walikuwa wakiishi kwa kuyatafuta mapenzi ya Mungu, ingawa Yesu aliwakosoa kwa unafiki. Sasa akamwona mtoza ushuru ambaye kijamii na kidini alionekana ni mwenye dhambi, akamwona mtoza ushuru yuko kuomba madhabahuni pa Mungu, akamgeukia, anamwambia Mungu, "Eh Bwana Mungu, mimi sio kama huyu bwana anayeingia huyu." Niliwaambia sisi wainjilisti tuna mengi. Mimi ni mwinjilisti. Sasa nitakwambia kama mwinjilisti, nadhani yule mtoza ushuru wala hakuingia hata kuingia. Alipoona amesemelewa madhabahuni pa Mungu, yeye aliamua kupiga magoti hapo hapo mlangoni, akisema, ni kweli Bwana Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu anasemaje? Mtoza ushuru alienda nyumbani akiwa ametimiziwa, amehesabiwa haki. Lakini huyu Farisayo aliingia na matatizo yake na aliondoka na matatizo yake. Unapokuwa na hamu ya kuomba.